Lumbi mgoza rangi zake.
La haula, swaiba wangu. Yaani leo hii umenibatiza jina la Lumbwi.
Hebu nipishe nipite mimi. Kigeugeu kama mawingu ya mvua. Niambie, kilichokuleta hapa mwanamke kimbaombao ni nini?
Pole kama nimekosea kuja hapa kukujulia. Maana kanijuza Kazibure kuwa mmeonana.
Fyata bakuli lako. Wewe na huyo Kazibure ni gora moja. Mkipikwa chungu moja mnaiva.
Basi yaishe nyajua. Mimi nilikuwa nimekuja tu kukujulia habari kutoka huko kwa mjombako Mikoba Chenda.
Malikia mtarajiwa. Habari zangu hutoziweza. Na hazikuhusu ndeo wala sikio. Na hii tabia ya kijumba koko uache ya kunusanusa kila sehemu.
Hapa naona pata nifaa. Kuzae siku zote hakwambii toka. Miguu niponye nzingo mwananjindu.
Nenda mwana kwenda wakupokonya ume za watu.
Hela. Waume za watu tena? Ni upi mwanamume wa wenyewe? Mimi niliona ni heri nilizibe pengo la cha usiku.
Kama kweli ulikuwa mpenda sana cha usiku, mbona hukumfuata huko ahera ulikuwa mpeleka wa majambazi ya upendo?
Hata hivi tunavyoongea nahisi Rumba wangu mahala alipo ni mpweke. Na ndio maana niliamua kujitangaza rasmi kuwa mchumba wake halisi.
Sasa acha nikwambie dada. Huyo Kazibure unayemtaja naye yapigania hicho kiti cha umalikia wa Bombo.
Ehe. Hizo ni porojo zisizo na msingi. Vireje dume kumuoa dume.
Sio eti Kazibure yataka Sodomo na Gomora, hapana. Yeye yapigania dada yake mmoja wao aolewe na Rumba mwana wa mtawala Rongwe.
Hilo halitawezekana kamwe. Hata kama dada zake Kazibure, Badora na Ducho wanaoupa ung'arao kama mbalamwezi, nitahakikisha tunamenyana miereka kwenye uchumba. Na sharti Kazibure ajue kuwa mpenda yote ukosa vyote.
Hebu niondolee hiyo miguu yako hapa. Hata umebadilisha paka mavazi.
Nabadilisha malkia mtarajiwa.
Hebu niondokee hapa. Hebu.
Nisamehe mzee Chonga.
Leo sabasi utakoma.
Chonga, nisamehe.
Leo sabasi utakoma. Mpaka umlete binti yangu Kidege ama nimalizane na wewe.
Nisamehe. Mzee Chonga.
Chonga. Mzee Chonga. Mzee Chonga. Mzee Chonga.
Ni nani huyo shetani mwingine? Wewe. Tena usithubutu kusonga hapa. Nguchiro wa pili wewe.
Sikiliza mzee Chonga.
Afyata bakuli lako la kunuka mavi.
Mke amepatikana.
Mke wangu amepatikana na nini?
Mama yake Kidege amepatikana juu ya mti.
Wacha ulimbukeni wewe. Mwehu nini wewe? Mke wangu ni mnono, kibonge kama vile mbuyu. Ataweza vipi kupanda mti mwenzake?
Huu sio mzaa mzee Chonga. Mke amepatikana amejitia kitanzi nyuma ya nyumba yako.
Wacha mzaha wewe, wacha mzaha mbilikimo wa eskimo wewe.
Na kwa taarifa yako, walinzi wa himaya ya Bombo wanakuja kukutia mbaroni kwa tabia yako ya ukandamizaji wa wanawake.
Mnisamehe jamani. Nisamehe. Nimetubu.
Utaenda kujieleza huko korokoroni, na mimi pia nitaenda kufungulia mashtaka.
Basi mtampata nani hapo?
Huyo mzee Chonga huyo! Huyo mzee Chonga! Mbaya kama nini?
Mkoi, siku zimepanda bei.
Unalenga wapi mkwe Shaka?
Sijui tutarajie mahari kutoka Kirobo ama ni Rumba mwana wa mtawala.
Shaka, unajua siku zote mpiganaji anayetumia panga mbili, huo ndio mpiganaji bora.
Kivipi?
Wacha kwanza nifyonze buyu la asali la huyu Kirobo mwenye mali zake, lakini lengo langu mimi ni kuingia kule Ikulu.
Ila usisahau kuwa njia mbili zilimshinda fisi.
Wapi? Wajua baada ya huyu Kirobo kukimbiwa na mpenziwe Lulu aliyetekwa nyara na dume wa Mwadume, mimi niliamua kumfunika blanketi hasa msimu huu wa baridi.
Na Rumba mwana wa mtawala je?
Mimi nataka kuwa malkia wa Bombo, na ni lazima nimteke huyu Rumba ili aweze kunichagua kwenye ngoma za uchumba.
Kuna fununu za uhakika kuwa Chizi Kauchi aliyekuwa akimlilia mlinzi Dume Mwadume sasa amejenga hema la mahaba kwa Rumba.
Potelea pote, huo Chizikauchi abake huko huko kwa huo mpenzi wake mpya Berua aliyemchagua badala ya Dume wa Mwadume.
Ila usisahau kuwa penzi la Rumba halitabiriki.
Hata usiwe na shaka. Mimi ndo naitwa Nzingo wa Njindo. Msondo huo niachie mimi, ninaujua vile nitakavyocheza.
Hamjambo wana imani.
Tunalo jambo.
Basi naomba mnipishe niwahi kwenye ngoma za uchumba.
Mwanzo hizo ngoma za uchumba ndizo zinazotupa sisi tumbo joto.
Ndiyo, ngoma za uchumba ni utamaduni uliopitwa na wakati.
Lazima tuzienzi na kuzishiba, pia tuzilinde tamaduni zetu sisi wanabombo.
Tamaduni hizo haziwafaidishi wote, ila ni watu fulani tu ambao hubakia na makanda moyo kwenye vifua vyao.
Shaka, unafahamu maneno yako ni msumari wa moto kwenye utawala, unafahamu hivyo?
Ni nani asiyojua kuwa wewe Rumba mwana wa mtawala ndio unayefaidi mabinti warembo na kutupatia sisi madunga embe?
Ndiyo, ndiyo.
Basi kwa taarifa yenu, mimi nitazienzi na kuzishiba tamaduni za Bombo, hata kama ni kutoa damu yangu sadaka.
Hivyo wewe Rumba umesahau ya kwamba umempokonya Sheshe cha usiku.
Tena ukampa kichapo Sheshe na jeshi lenu kumwangamiza Gunzi baba Sheshe,
Naomba mnipishe niende kwa ngoma za uchumba nikazitimize tamaduni za Bombo.
Wamuona? Mwamuona? Amekuwa fedhuli na haya yote amefundishwa na babake mtawala Rongwe.
Wewe nasema nini?
Amemea pembe kwa kiburi.
na sharti zitolewe pembe hizi.
Nimesema mnipishe.
Tukupishe.
Nimesema mnipishe.
Sisi tukupishe wewe.
Kama kuna mtu anatamani kuihama hii dunia, adhubutu kunifuata.
Kauchi, Kauchi mchumba mwanangu Rumba, karibu nyumbani.
Asante mtawala Ngome. Shikamoo.
Marahaba, karibu sana.
Baba, nimemleta Kauchi hapa nyumbani ili apazoee kabla ya harusi yetu na fungate yetu.
Umefanya jambo mujarabu kumleta Kauchi aweze kupazoea hapa nyumbani. Ama mwasemaje walinzi na wanahimaya wa baraza la wangwana?
Asante mtawala, nimefarijika.
Unajua Kauchi, wewe ni msichana mrembo sana, msichana mbeja, msichana unayependeza ambaye umeweza kufaulu kuchaguliwa kuwa mchumba wa mwanangu Rumba katika himaya yote hii ya Bombo. Kongole.
Baba, moyo wangu umejaa hadi pomoni kwa furaha na bashasha.
Barakala mwanangu, barakala. Baada ya wewe kumuoa Kauchi katika harusi yenu, mimi nitajiuzulu kama mtawala wa himaya ya Bombo, na wewe ndio utakuwa mtawala wa himaya ya Bombo. Ama mwasemaje wangwana?
Ndivyo. Ndivyo. Kwa sawa.
Asante sana baba. Moyo wangu unabubujikwa na machozi ya furaha.
Sasa naomba hivi, muwaite wapiga ngoma, ngoma zipigwe zirindime.
Ndio mkuu.
Wache wapiga ngoma.
Ndio mkuu.
Ngoma zilindime. Ngoma zilindime. Ngoma zilindime.
La haula, Kauchi msichana yatima wa Bombo amekuwa na bahati kama ya mtende kumea jangwani.
Ile ni bahati ambayo hajailalia wala kuiamkia Beja.
Kumbuka, chanda chema huvishwa pete, na Kauchi ni mrembo kama tausi, anafaa kongole.
Wapi? Urembo alionao Kauchi haufikii urembo wa dada zangu mimi, Badora na Duche.
Ni warembo vipi wewe unaniambia warembo? Kumbuka hata Nzingo malkia wa warembo alikuwa anapigiwa upato mkubwa kuchaguliwa ni kule kwenye ngoma za uchumba, lakini licha ya kuwa wamependana na walikuwa wamegandamana kama ukucha na kidole, ameangulia patupu na maringo yake yote Nzingo.
Yule Rumba ni msaliti wa huba, na nakuahidi dawa yake iko jikoni.
Kazi bure, wacha zile zako za ovyo. Bahati ya mwenzio usiilalie mlango wazi. Okay, sawa, sikiza ngoma hizo, njoo twende tucheze.
Hapa panifai Beja, hapa nifai.
Sasa waenda wapi? Njoo bwana, kazi bure, waenda wapi?
Nisikilize.
Yes.
Mimi siwezi angalia wanasesere wakisakata mauno wakati hawajifai. Naondoka mimi.
Njoo bwana, Kazi bure.
Mimi naondoka. Pole sana bi mdogo Nzingo, na yatanabahifika masahibu yaliyokupata.
Kazi bure, moyo wangu unabubujikwa na machozi ya damu. Kumbe nayempenda hanipendi, anapenda kiumbe mwingine.
Usife moyo Nzingo, wewe ni msichana mbeja tena mrembo zaidi ya Mona Lisa.
Kinaya, hicho ni kinaya.
Hata wewe Kazibure unajaribu kunipaka mafuta kwa mgongo wa chupa kama Dzombo alivyonivisha kilemba cha ukoka na kuniacha solemba kwenye baridi ya ukiwa.
Usisulubu nafsi yako Nzingo. Kuvunjika kwa mwiko sio mwisho ya upishi.
Lakini tayari ngoma za uchumba zishapigwa na shamchagua Kauchi kwa mchumba wake.
Rumba
Siamini mimi, yaani amenitupa kama peremende ya ubani iliyoisha utamu wake.
Rumba wangu
Usijali Nzingo. Kumbuka aliyempa kiti Kauchi ndiye huyo huyo amekupa wewe kumbi.
Una maana gani Kazibure?
Wewe bado ni Nzingo yule yule, malkia wa urembo wa himaya ya Bombo. Hebu naomba mkono wako. Naomba mkono wako. Naomba mkono wako. Jizungushe. Jiringishe. Wewe bado ni mrembo zaidi ya tausi na kamwe Rumba hawezi kuzika katika kaburi la sahau.
Kazibure, una uhakika na maneno unayoyasema?
Kwa yakini ya moyo wangu, na uona moyo na sura ya Rumba haina furaha hata kidogo kwa kumchagua Kauchi. Yule moyo wake bado umeganda kwako Nzingo.
Asante sana Kazibure, we sio mtu bure kama jina lako. Yaani leo umerejesha tena furaha moyoni mwangu.
Basi naomba sikio nikupe njia za kuiteka tena roho ya arudi kwako furifuri na mapenzi tele.
Asante sana Kazibure, yaani wewe ni mtu wa maana sana kwangu.
Unaweza kwenda basi, malkia mtarajiwa. Basi wache kusononeka na kuisongonyoa roho yako.
Sawa, wacha nikajitayarishe.
Ni nani alisema kazi bure ni mtu bure?
Wewe kazi bure. Kazi bure. Hebu ningoje hapo. Ningoje hapo. Subiri hapo. Kazi bure. Wewe ni mtu bure kabisa. Tena mtu mkia wa mbuzi haswa.
Ala. Kirobo mbili kimo matege. Kumbe ulikuwa ukinipiga chabo wakati jagina na kariri mashairi tena yenye urari mbele ya mtoto mzuri.
Hebu nisikilize bwana mtaka makuu. Nisikilize tena kwa makini. Usije ukajitia kwenye jungu la maji ya moto wewe. Haya.
Sikiliza Kirobo. Nzingo ni mseja na mimi ni kapera. Kwa hiyo sioni hasara wala madhara kupora mahaba kama mnyapara mwenye kipara.
Angalie kwa taarifa yako. Kwa taarifa yako. Ukitaka sokomoko basi mwandame Nzingo wangu. Ile ni nafasi niliyoachiwa ni mwana wa mtawala.
Rumba Wapi? Basi nawe kwa taarifa yako, yule Nzingo nilikuwa nikimmezea mate tena kwa hamu na hamu. Na hamu.
Kamwe siwezi achilia nafasi ya dhahabu inayotaka kunyakua Nzingo wangu iniponyoke. Niko tayari kumwaga damu. Jemedari mjasiri, bondia, mwana masumbwi, Kirobo bin Kifeni.
Kirobo. Sikiliza Kirobo, na unisikilize kwa makini. Hivyo vitisho vyako vya danganya toto pelekea mabuzua na vibonzo wenzako, sio mimi. Kazi bure.
Hivi ina maana huu hujazipata fununu kwamba mtawala atakunichagua mimi kama jemedari wa jeshi?
Hujazipata hizo?
Ah,
Hujazipata hizo? Wa wapi wewe?
basi huyo mtawala akikuteua wewe kama jemedari bandia, wewe, huyo Nzingo na jeshi zima, nyote mtakuwa chini yangu na mtakuwa mnafuata amri zangu.
Kazi bure unavuka mpaka wa kinywa chako. Kazi bure unavuka mpaka wa kinywa chako wewe.
Sasa songea hapa.
Mijishavu kama parachichi. Jitami kama ligunia la usuzi. Hebu mwangalie wewe mwenyewe. Sura mbovu kama yonda wewe.
Sasa songea hapa. Nikubinye mpaka utoe muharo wewe.
Mwangalie mijishavu kama parachichi wewe. Maya, magamtita niwa. Uwe, uwe, uwe. Nimeshavu niwa. Jamani nisaidieni uwi. Uwi. Uwi maya ananipiga jamani. Uwi. Uwi jamani. Ananipiga. Ay ay.
Niacheni, niacheni nimalizane naye huyu.
Wewe, hey. Wewe kazi bure, hebu mlete hapa.
Niacheni.
Wewe kuna nini? Unamfanya nini mlemavu wa watu huyu kirobo?
Niacheni nimalizane naye. Amenituka na matusi ya nguoni huyu.
Wewe unacheza na moto na uniwazi wewe.
Sikiliza kwa hisani yako.
Niacheni nimtokomeze huyu, nimpeleke Chongomeo kwa babu zake.
Sikiliza kazi bure. Wewe sikiliza. Sikiliza, msamehe 7 mara 70. Unamwona mwenyewe mlemavu huyu. Ha? Msamehe.
Niacheni mche skuli huyu.
Ah, wewe sikiliza, chukua umpeleke kwa imani.
Sikiliza.
Amenitukana,
Sawa.
Pigania mifupa.
niacheni
Twende mzee.
Wewe niacheni mimi
nimalizane naye.
Hey,
nimuonyeshe.
Niacheni mche
chukua huyu msikie njia kwao. Sawa.
Nzingo, uamuzi wa Dzombo umeacha kadamnasi mdomo wazi himaya nzima ya Bombo.
Kwani ni kipi cha ajabu chizi?
Matokeo ya ngoma za uchumba yako matarajio ya wengi.
Kwani walimwengu mlitarajia vipi? He? Ama hamkutaka nihudhurie ngoma za uchumba?
Nzingo mwandani wangu, wengi walikupigia upato uchaguliwe ni Dzombo na kuwa mchumba, hatimaye kuwa malikia wa Bombo.
Wambea wa Bombo mtabaki mkishangaa sana. Na malkia wa Bombo si mwingine ila ni mimi Nzingo wa Nchindu.
Naona farasi mfamaji haachi kutapatapa. Mbali na kuwa umepata garasa badala turufu, mchezo huu wa karata bado wajipiga kifua.
Basi nani kaipata hiyo turufu? Ama nyinyi ndo mnaompigia upato Kauchi? Basi jueni, hauchi hauchi hucha, na huyo Kauchi nitamchukucha, na hilo taji la Bombo liwe la kwangu.
Kama tamaa ingekuwa farasi, maskini vilema wangeenda kasi.
Nanyi mtamaliza visigino kwa safari za umbea.